Kamishna wa Jeshi la Polisi ameendelea na ratiba yake ya kutembelea shehia mbalimbali kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto za wananchi ili kuweza kuzipatia utatuzi, na hatimaye amefika shehia ya Magogoni na Mikarafuuni, na hapa wananchi wanawasilisha walionayo.
Kwanza kabla ya kuendelea na hilo, niwaulize tu hii kamati ya ulinzi ya usalama ya Sheha kazi zake ni kusimamia ukusanyaji wa taka au kupitia nyumba tu na kuangalia maji machafu? Kwa sababu nasema hivi kwa maana moja, hapo ninapokaa mimi pana kisima, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne na ya tano ni genge kubwa sana la walaunga, na hao wajumbe wanapita asubuhi na jioni, hao wahalifu wanawaona, na vitendo vivyo vinaanzia kuanzia asubuhi mpaka hata saa kama hizi zote, ukienda watu wapo. Huu ukanda huu niseme hapa wote huu sio salama. Hili jambo hatutakiwi tulifanye kwamba liwe la siri, ni jambo liko open na watu wanapita asubuhi na jioni. Je, ni hatua gani wamechukua? Alafu kwa upande wa jeshi la polisi, kweli tumewekewa wako ma CPO ambao kwamba wako kwenye shehia. Mimi sijakumbuka hata siku moja baada ya kuona tu doria za kukamata pikipiki zinazopita barabarani, basi ndio wanakuja sana hapa sehemu ya Mnarani. Lakini kwenye hivyo vigengi ninavyosema, sijawahi hata siku hii kuona kwamba wanaingia kufanya operation. Je, afandi kamishna, huo ndio utaratibu ambao kwamba wamepangiwa au ndio kazi zinavyofanya? Wala unga Magogoni wapo tele.
Mimi mratibu napambana na kesi za udhalilishaji kwenye shehia yangu, lakini zinadunda. Hivi karibuni, kwa ushahidi kamili, tarehe 22 mwezi wa 7 2022, mtoto wangu kabakwa wa darasa la maandalizi miaka 6. Mtoto huyu tumemchukua tukishirikiana na Mheshimiwa Sheha kwenda polisi. Mtuhumiwa siku ya pili kakamatwa tarehe 23. Tarehe 24, 25 mtuhumiwa katoka, kaja nje anatutukana. Mwanakwerekwe, kesi ndio ilipo. Tunafuatilia kesi, tukaambiwa kwa kaeni tutakuiteni mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, hatuitwi. Mama mzazi anatoka anakwenda kusikiliza kesi ya mwanawe. Akaambiwa kesi ishakuwa tayari inatengezwa, tunakwenda. Akarudi juzi mwezi huu wa 11, nikaenda mie kumpeleka, nikaambiwa nionane na askari mpelelezi. Kufika mpelelezi ananiambia kesi iko vizuri, twende mahakamani kesho kutwa tarehe 14, yani jana. Jana kwa bahati mbaya mimi nimedharura, nimeenda mazikoni. Mama katoka mwenyewe kenda Vuga. Kafika mtuhumiwa namuona anatoka kwenye gari anatiwa, lakini sio kwa kesi ile, ana kesi nyingine. Ina maana ile yake huyu mama imedharauliwa, imewekwa pembeni, haishughulikiwi. Mama analia na hapa yupo. Ananiambia leo simama unisaidie. Nimesimama kwa ajili ya wanawake.
Baada ya wananchi kuwasilisha kero zao, baadhi ya viongozi wa jeshi la polisi waliohudhuria katika mkutano huo walijibu baadhi ya maswali yaliyokuwa na utata kwa wananchi.
Kuhusu kesi hii, sisi tuliirithi kituo cha polisi Kwerekwe. Kwa hiyo hii imekuja na charge sheet. Bahati nzuri alikuja mratibu, nikaenda naye mpaka kwa sheha kwa ajili ya kumtafuta mdhamini wa hii kesi ya kukashifu. Kwa hiyo sheha niliungana naye pamoja na mratibu, tulienda kwa sheha wa Magomeni kule, tukampata mdhamini tukamweka ndani, tukamhoji kwamba mbona huyu mtu wako yuko wapi uliomdhamini? Bahati nzuri inabidi yeye tukampa kazi, yuko wapi? Na akampata kwamba yuko rumande. Baada ya kufuatilia, piga simu kwamba wewe ndio utaujibu mswala huu. Kwa hiyo akajua kwamba yuko rumande, na nikafuatilia kule, nikaenda Vuga mimi mwenyewe, nikaulizia jina lake, nikaambiwa kweli kesi yake inaenda tarehe 14, na nikapeleka feedback kwa wazee kwamba tarehe 14 kesi yake ile ya wizi baada ya kuaminiwa kwamba inaenda tarehe 14. Kwa hiyo tarehe 14 leo jana nikalichukua charge sheet yama ni file, nikaenda nalo Vuga. Mtuhumiwa ni kweli amesomewa kwa kesi ile pale, baadaye akapelekwa kwenye chemba kusomewa kesi ile inayomkabili. Kwa hiyo tayari ishasikilizwa mahakamani. Tutakuleteni wito kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi mahakamani, mzazi pamoja na mashahidi wale. Kwa hiyo kesi siku ya kwanza hamjaitwa nyinyi, ila nilikwambieni ili mkathibitishe kwamba huu siku ya tarehe 14 jalada tunalipeleka mahakamani.
Kwa hiyo tusubirini wito kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi kuhusiana na kesi ya huyo mnayemlalamikia Juma Ali Juma.
Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama ya shehia ni kamati muhimu, inahusisha wale wajumbe wa sheha wote, wazee maarufu wa hapa na wananchi wengine ambao wataonekana kwamba wana mambo wanaoyajua, wanashirikiana kwa pamoja, wanajadili kwa niaba yenu hali ya ulinzi na usalama ilivyo. Wanaweza kawaida, wanatakiwa wakae kila baada ya mwezi mara moja wajadili usalama wetu ukoje. Kwa hiyo haya mambo yanakuja ya mapanga ya nini, kama zile kamati ziko active zinafanya kazi ipasavyo, hayawezi kutokea.
Kwa upande wake, Kamishna Hamadi alijibu na kutolea ufafanuzi yale yote wananchi walioyauliza.
Maana mimi nataka niwasokote, hata kama sitawasokota hapa. Hapa Zanzibar hakuna askari ambaye siwezi kumsokota. Tumeelewana? Lakini na nyinyi lazima tuwasokote. Ni wangapi wamepeleka majina polisi kwa bwana, nyumba fulani kuna mtoto ambaye ni mtukutu, ni mvuta bangi na kadhalika na kadhalika. Halafu ukaona kwamba siku ya kwanza imepita, wiki ya pili imepita, hakuna chochote kilichotokea. Tunafanya hivyo?
Hapana.
Jamani, tunasema tushirikiane katika haya, tunafanya hivyo? Sasa kama hatukufanya hivyo, tutakuwa tunalaumu polisi. Kweli watakuwa wanapita, sio kwamba nawatetea, najua kuna wengine ni zaidi ya vibaka au polisi hao. Najua wengine ni zaidi ya vibaka. Na wengine wanatumia unga. Sio jambo la siri. Ila kuwajua sasa ndio changamoto. Kwa sababu wanakuja kuvutia na wenyewe huku huku ambako kuna watoto wenu wanavuta.
Mtazamaji, Zanzibar bila uhalifu inawezekana. Kwa pamoja tuendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili kuimarisha ulinzi katika jamii yetu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.